Mageuzi na mabadiliko makubwa kwa bajeti hii, na kwamba hata ile sura yetu sasa, hata tukitembea huko uraiani tunakuwa tuna nguvu, sababu tulikuwa tunahesabiwa kwa kila jambo baya katika halmashauri za mkoa wa Tanga ilikuwa inatajwa Bumbuli, lakini kule sasa tumetoka. Tuendelee, tukaze uzi, tushirikiane wote, wataalamu, madiwani na haswa wale watendaji wa kata, na leo wapo hapa. Watendaji wa kata ndio nyinyi tunawategemea kule kuleta heshima ya halmashauri yetu. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa kata, na kuna siku moja nilisema nyinyi hamkuwepo, lakini ngoja nirudie kwa sababu mpo, ili asije akasema kwamba yule mzee anatuvizia. Hapana. Watendaji wa kata tunawategemea kwenye ukusanyaji wa mapato. Mtu ambaye atalala kwenye ukusanyaji wa mapato na tukimbaini, kwa kweli tutashughulika naye, kwa sababu mapato ndio yanatuletea heshima. Kuna wengine tumewapa na pikipiki kule, lakini pikipiki zile hazitumiki vizuri katika kushughulikia mambo ya mapato, unaziona zinazurura tu, na unakuta mtu kwenye kata yake mapato yake yako chini, lakini anazurura tu, wala hana wasiwasi. Kwa hiyo tuwaombe hilo mlizingatia, na mmelisema kwa sababu nimeona mpo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwatakie tafakuri njema katika rasimu hii ya bajeti. Kikao kimefunguliwa.
Nimenukuu hoja tatu za ya kwanza ilikuwa inahusu mrejesho. Tunaomba tuchukue hiyo commitment kwamba mara baada ya bunge kupitisha bajeti hii tutawasilisha mrejesho kama baraza lako lilivyotuelekeza. Lakini pia pale ambapo kutakuwa na wigo wa mapato, basi ile hoja ya kuongeza miundombinu katika vyuo pia tutaipa kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea pia ile hoja ya kuwa nyuma kwa 4%, lakini labda niseme kidogo kwamba tulipokuwa mwezi Desemba tulipata changamoto ya fedha za mfuko wa afya hazikuingia kwa wakati. Kwa hiyo tukajikuta ile 4% zile hela za NHIF imebaki nyuma kidogo. Lakini nilihakikishie baraza lako kwamba tulipokuja Januari hii 4% tuliijaza na tukaenda vizuri. Baada ya tarehe 30 Januari tulikusanya yale ya Januari na tukafidia na hiyo 4%. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu ile 100% ambayo tulikuwa tumeipanga itafika kama ilivyo. Tuombe Mungu atupe uzima tukishirikiana na viongozi wetu ili jambo litakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ukitokea Soni kama unakuja Bumbuli, ukifika Kibaoni kama barabara imekatika, ili uweze kufika Bumbuli ni aidha urudi Soni upite Mponde uje hapa, au upite Mtunda utokee Dule kwenye kibao cha shule ya msingi uje hapa,
Kama barabara itakuwa imekatika.
kama barabara ikitokea kuna emergency. Sasa nini nasema mheshimiwa mwenyekiti? Nataka TARURA anisikize kwa makini, kwa nimesema hivyo kwamba ni barabara ambayo licha ya kwamba inaonekana ni ya kawaida, lakini ina umuhimu mkubwa sana kwa maisha ya binadamu ikitokea emergency. Ni barabara ya kutoka Kibaoni kwenda Mtunda, inakuja kutokea Dule pale kwenye kibao cha shule ya msingi. Lakini mbali na hilo, mheshimiwa mwenyekiti, bahati nzuri watu wa TARURA walikuwepo wakati tunajadili masuala yetu ya bajeti hapa, na tunasema tunataka ushuru, tunataka mapato. Mapato asilimia nyingine yanatokana na mazao ambayo wananchi wetu wanalima, lakini leo hii wananchi wetu wanashindwa kuvusha mazao yao kuja sehemu ambazo kuna nini wameita madiga la wanunuaji kwa sababu ya ubovu wa barabara. Na hii barabara ambayo ina mchango mkubwa sana kama ikitengenezwa kwenye uchumi wetu huu wa halmashauri. Hiyo ndio izungumzia kutoka Kibaoni kupita Mponda ambapo kuna kiwanda cha chai cha Helgulu inakuja kutokea hapa Dule. Na hii nalisema bajeti ya 21 22 nilizungumzia hili mwenyekiti, naomba naye atufikirie kwenye hilo hiyo barabara. Lakini nyingine, mheshimiwa mwenyekiti, ni barabara ya kutoka Kilangwi Tekwa inaenda inatokea huko kwenda Funta kwenda Tamota huko. Ni barabara ambayo kama ikifunguliwa, maana yake wananchi wanaoishi Kilangwi Tekwa ambao ni kata za Funta, basi itawasaidia sana kurahisisha shughuli zao za kiuchumi na za kijamii. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naomba walichukue hilo, kama wametusahau safari hii walichukue.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ushauri au na mawazo kuhusu TARURA. Kuna kitu kinaitwa thinking to the maximum. Yaani unafikiria, unatakiwa ubongo wa binadamu ufikirie sana. TARURA kila mwaka wanapata fedha. Naona mabajeti yao mara B3, B4, B5. Lakini kila mwaka tuna chokora chokora kwenye zile barabara, mambo yanapitika. Lakini bado hatujatafuta ufumbuzi wa kudumu wa barabara husika. Tunaweza tukachukua barabara moja labda ya Mbelei kwenda Mgwashi, tukatafuta ufumbuzi wa kudumu wa ile barabara ili awamu nyingine tusiombee bajeti, tuombee barabara nyingine. Ufumbuzi wenyewe niko hivi mwenyekiti. Mimi nimezaliwa nimekuta huko milimani kuna barabara za zege. Sijajua wanatengeneza kwa nini. Ukiachana na lami, kama lami ina gharama kubwa. Kuna barabara za zege. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui labda ni uhaba wa fedha, lakini hizi fedha zinazokuja kwenye TARURA, kama tungeamua kushika barabara moja ya Mbelei mpaka Mgwashi kuja kutokea Bumbuli, tukasema safari hii ngoja tupambane na hii barabara, tuue kabisa kero hii barabara kuitia zege, maana yake awamu nyingine tusingefikiria kuhusu ile barabara. Lakini tunapata fedha, tunaingiza hapa 20, kule 20, 30, zinapitika kwa msimu mmoja, kesho kutwa tena tunaomba fedha. Kwa hiyo ni mchezo wa miaka yote mpaka tunakwenda kiama, huenda ikawa hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa nataka niwashauri wa TARURA wafikirie hapo, thinking to the maximum. Kama tunapata fedha bilioni 3, hivi hii bilioni 3 hatuwezi kujenga barabara ya zege kutoka Mbelei mpaka Bumbuli kupitia Mgwashi tukamaliza hii kero, ili awamu nyingine tukachukua barabara nyingine. Ni ushauri wangu tu Mheshimiwa Mwenyekiti, sijasema kwamba iwe ndio hivyo, lakini nimeona kwamba nijaribu kushauri kwa ufinyu wangu wa fikra ndio umeishia hapo.
Katika huo mwaka mzima. Lakini mimi nimetoa tu na mimi ushauri wangu. Mheshimiwa Gideon.
Kerenge Samaka Tamota namna inavyotengenezwa. Hongereni sana. Lakini nilikuwa na ushauri Mheshimiwa Mwenyekiti. Kigezo ambacho kimetumika sijatambua ni kipi cha kuainisha hizi barabara vipande vipande. Amezungumza Mheshimiwa diwani pale mwenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi barabara zamani tulikuwa na uchache wa watu katika baadhi ya maeneo, lakini kwa sasa hivi ukatazama barabara hii ya kutoka Mbelei Baga Mgwashi Mbilingano, ilikuwa ni shauri, ni moja ya barabara muhimu sana ambayo inahitaji kutazamwa kwa ukaribu mno, na ikibidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu matatizo yanafahamika katika barabara ile, ni tatizo gani linalopelekea mpaka mabasi makubwa hayafiki Mgwashi? Ni juu ya zile kona. Sasa waweke utaratibu huo. Lakini sasa iunganishe sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuja Milingano, kwa sababu ni barabara inayounganisha wilaya na halmashauri nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara hii inayotoka Milingano Kwediwa Kulasi, napongeza pamoja na kazi nzuri ambazo umeendelea kufanya, lakini tutambue Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya barabara ni mbadala wa barabara nyingine. Kwa mfano, kipindi cha mvua kilichopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka Mashewa, watu wa Mashewa walikuwa wanatumia barabara hii ya Kwediwa kwa sababu ya maeneo yale ya bwawani pale kwa hayapitiki. Sasa ni shauri kwamba nayo ipewe umuhimu katika kipindi kingine, lakini kuna barabara mwenyekiti ya kutoka Mashewa kwenda Kusabi ni moja ya barabara muhimu. Sasa kwa ujumla wake, kama tunahitaji mapato, hebu tuende barabara ya kutoka Bumbuli kwenda Mayo Kisiwani, ambayo nayo kuna ongezeko kubwa sana la watu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mapato katika maeneo ndizi na chai kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuunganisha mpaka Mgwashi. Hebu tuone sasa hivi ubovu wa hii barabara. Ni barabara ngumu katika halmashauri yetu, barabara ya mawe magumu. Sasa nikitizama pale namna iliyotengewa, siamini kama bado tutakuwa na ukombozi. Sasa ushauri wangu wa mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama itapatikana fursa nje ya fursa tulikuwa nayo, Mheshimiwa alikuwa na shauri kwamba barabara hizo zipewe kipaumbele kwa sababu ni moja ya barabara za kiuchumi.
Hakuna maeneo ambayo wanatupatia pesa kama hizo barabara kwa sasa hivi. Mwenyekiti, niwie radhi nimechukua muda mrefu, nakushukuru sana. Asante.
Nipongeze TARURA kwa namna walivyojipanga katika bajeti yao, lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya kutoka kwa Bosa kwenda kuunganisha na kipande ambacho kinaitwa kwa Mpela Makutini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipande kidogo kuna sehemu ambayo ina changamoto, haijawekwa moramu, lakini pia ina sehemu ambayo inahitaji makarabati. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa fedha ambazo zimetumika katika kipande kile, kama wataweka moramu na kumalizia kile kipande ambacho kinahitaji makarabati, naamini barabara ile kile kipande cha kuunganisha kwa Mpela kitakuwa kimekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, kuna barabara inayotokea pale kwa tenki pale ukienda Kongwe inapitia maeneo ya Sungu, kwa Mviru, kijiji cha Tuliani mpaka Malalo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara hii ni muhimu sana. Niombe kwenye bajeti sijaiona, lakini kama itaingizwa na yenyewe itakuja kuwasaidia wananchi wa maeneo yale na mazao ambayo yanapatikana kule ili kuongezea pato la halmashauri katika eneo hilo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Madiwani wote, wataalamu, kwa namna tulivyoshiriki kwenye mjadala wa kikao hiki maalum cha baraza linalohusu bajeti 24/25. Hii ni rasimu ambayo tumeipitisha leo ya baraza letu la madiwani ya bajeti 24/25. Kinachofuata sasa ni kuwaombea wenzetu wataalamu kwamba wanakwenda kutetea bajeti hii, na kama tulivyoshauriwa katika kikao hiki na baadhi ya madiwani kwamba ingependeza zaidi baada ya mchakato wa serikali kuu sasa urejesho wa bajeti. Na mimi nakumbuka tulipokuwa Lushoto, hii ilikuwa ni agenda mwenyekiti inayojitegemea, mrejesho wa bajeti mwaka kadhaa. Naomba nitumie nafasi hii nisiwachoshe sana waheshimiwa madiwani na wataalamu. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti kuwatakia kila la heri.
Baraka Zikatimu, mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli. Awali ya yote nishukuru uongozi wa wilaya kwa namna ambavyo unatushirikisha sisi watumishi ndani ya wilaya kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kutatua kero za wananchi. Leo mmeona tulikuwa na baraza la bajeti, halmashauri imepitishiwa bajeti ya bilioni 31.7, fedha ambazo bunge likituidhinishia zitakwenda kujibu kero za wananchi wengi. Lakini hoja kubwa kwenye baraza kama mlivyosikia ilikuwa mambo ya barabara. Tunashukuru kwa sababu tayari ziko barabara ambazo wakandarasi wako site. Kuna barabara ya kutoka Bumbuli kuelekea Mayo, mkandarasi yuko site. Lakini kuna barabara ya hapa mjini Kwangala, mkandarasi yuko site. Kuna barabara kule Msamaka, wakandarasi wako site. Hizi ni jitihada za kuhakikisha kwamba kero za wananchi ndani ya halmashauri ya Bumbuli zinamalizwa. Lakini kwa habari ya bajeti ya mwakani, mliona waheshimiwa madiwani pale walielezea sana habari ya barabara mpya. Sasa zile barabara nyingi ni mwitikio wa wananchi kujitafutia maendeleo. Tuwashukuru wenzetu wa TARURA kwa sababu mtandao wa barabara ambao uko registered karibu wote umeguswa kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha. Kwa hilo linatupa matumaini kwa sababu hata zile barabara za chai zinakwenda kufunguliwa kwa bajeti ijayo na zao la chai litakuwa uti wa mgongo kwa halmashauri yetu. Sasa kwa barabara zile mpya wenzetu wa TARURA wanaweza wakasema vizuri zaidi, lakini hoja ya msingi ni kwamba upo utaratibu maalum ambao serikali imeuandaa kuhakikisha nazo zinaingia kwenye mipango ya kiserikali ya kuhudumiwa. Utaratibu wake unaanzia kwenye vikao vyetu, unapita kwenye kikao cha ushauri cha wilaya kwa maana ya DCC. Kwa bahati nzuri tayari tumekifanya. Baada ya pale tunakwenda kwenye vikao vya RCC na Road Board, vikibariki hizo barabara zinapelekwa TARURA kwa ajili ya kuingizwa kwenye mipango.
Jina naitwa Mhandisi Renatus Mkina, natokea TARURA Lushoto. Kwa leo niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha mapendekezo na bajeti ya mwaka 2024 2025. Bajeti ya TARURA katika halmashauri ya wilaya ya Bumbuli ni jumla ya shilingi bilioni 2.13 Ambayo inajumuisha fedha za mfuko wa barabara, fedha za kutoka tozo mbalimbali ikiwemo mafuta, lakini na fedha za jimbo ambazo ni fedha zinatoka serikali kuu. Hivyo zinaleta jumla ya bilioni 2.13. Fedha hizi zinakusudiwa kufanya matengenezo ya aina mbalimbali katika kata, vijiji na maeneo mbalimbali katika vitongoji. Katika utekelezaji wa barabara hizi tuna jedwali ambayo tushawasilisha kwa waheshimiwa madiwani ambao kama ambavyo umeona kila mheshimiwa diwani amepitia, amejiridhisha na yupo ambaye alitoa mapendekezo, lakini sehemu kubwa imeonekana barabara ambazo zimependekezwa ni zile barabara ambazo bado sisi TARURA hatujazisajili. Kwa maana hiyo fedha ambazo zimeweza kupangwa na TARURA kwa kipindi hiki zimeelekezewa katika barabara ambazo TARURA inasimamia. Barabara za halmashauri ya Bumbuli kwa mfumo ambao tayari zimeshasajiliwa katika mfumo DROMAS ni kilomita 544. Hivyo sasa barabara ambazo zimetajwa na waheshimiwa madiwani ni kweli ni barabara ambazo zina tija, lakini bado katika barabara ambazo tunazisimamia, tunazofanyia matengenezo bado zina tija pia, lakini kwa kuongeza barabara katika maeneo mbalimbali wananchi wameweza kuanzia barabara mpya na ndizo pia wanashauri tuziwekee bajeti. Tumeendelea kuwashauri waheshimiwa japo hatujafikia maamuzi ya mwisho kwa sababu swala hili limeendelea kujitokeza, lakini ukweli ni kwamba TARURA kwa sehemu kubwa katika fedha ambazo zinakuja inasimamia kwenye barabara ambazo zipo kwenye mfumo. Tumewashauri kwamba barabara ambazo mpya wamezibua kama wao wananchi, basi wazipitishe kwenye vikao mbalimbali vya kisheria ikiwemo WDC, ile baraza la kata. Baraza la kata watawasilisha kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani watapitia, watajiridhisha, ikiwezekana watazipa na majina ya kisheria na baadaye watapeleka kwenye baraza la ushauri la wilaya DCC. Baada ya kutoka baraza la DCC itapelekwa kwenye baraza la ushauri la mkoa RCC na baadaye zitapelekwa kwenye bodi ya barabara. Bodi ya barabara watazipitia, kama zitakuwa zimekizi vigezo basi zitapewa mamlaka ya kuweza kusajiliwa, na baada ya pale TARURA atapewa maelekezo na hatima yake ataendelea kutenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa hizo barabara. Lakini kwa sasa hivi bajeti hii imegusa zile barabara ambazo ziko kwenye DROMAS, kwenye barabara ambazo tayari zishabainishwa na kusajiliwa na TARURA.
Labda
Zinahusisha na madaraja. Katika bajeti hii kuna barabara ambazo zinafanywa matengenezo ya kawaida, sehemu korofi na matengenezo ya muda maalum pamoja na madaraja. Kuna barabara ambayo inaitwa Bumbuli Mayo Mgwashi ambayo ina kilomita 26, ina matengenezo ya barabara ya kawaida, maeneo korofi, maeneo ya muda, matengenezo ya muda mrefu maalum, matengenezo ya muda maalum pamoja na ujenzi wa makarabati na madaraja madogo. Lakini zipo barabara kama vile barabara ya kutoka Soni Mponde ambayo nayo ina matengenezo ya kawaida, matengenezo ya sehemu korofi na matengenezo ya muda maalum pamoja na ujenzi wa makarabati na madaraja. Zipo barabara nyingi, kuna Soni Shashui, kuna barabara ya Mbelei Baga Mgwashi yenye kilomita 24 kwenda Milingano, nayo iko kwenye bajeti pamoja na madaraja madogo pamoja na makaravati. Kwa hivyo ni barabara nyingi ambazo zipo kwenye bajeti hii.
Bajeti hii ni shilingi ngapi umesema?
Bajeti hii ni bilioni 2.13.
Mbona sio nyingi?
Lakini manager, tunaelekea kipindi cha mvua sasa.
Ambapo kwenye mfuko wa barabara, mfuko wa barabara ni milioni 630, lakini fedha za tozo ni bilioni 1 na fedha za jimbo ni milioni 500.
Ndio hiyo karatasi yake niipige picha.
Jumla ni bilioni 2.13.